Kwa hiyo kuruhusu maisha ya binadamu yakaangamia, alafu bunge linazuia mjadala, linasema hayo masuala tuyajadili. Maana yake bunge linawaambia wananchi, sisi sio bunge lenu, sisi sio wawakilishi wenu, tafuteni uwakilishi kwa nguvu zenu, tafuteni uwakilishi kwa hasira zenu, tafuteni uwakilishi kwa mipango yenu. Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Lakini ukifikiri bunge limefanya kitu cha ajabu, jana ni mahakama. Mahakama jana imetoa kibali cha polisi kuteka watu. Mimi nimekuwa polisi mara nyingi. Unapoenda kufaili habeas corpus, jaji huwa hukumu habeas corpus, manake mlete huyo mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Jaji anatoa hukumu, anasema hana uhakika. Mimi nimekuwa lock up mara nyingi, nimetoka kwa habeas corpus. Jaji hakuja kuniangalia mimi lock up. Jaji anaambiwa na wale ambao wamekula kiapo kwamba huyu mtu amekamatwa na polisi, polisi watemeke, tunaomba uiamrishe polisi imlete mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Ndio maana habeas corpus, ndio maana habeas corpus. Jaji huwa hatoki mahakamani kuja polisi lock up kuangalia kama mtuhumiwa yupo. Jaji kazi yake na wajibu wake ni kama mtu amekula kiapo ni kutoa amri. Jana jaji mahakama ya Tanzania imepigilia muhuri habari ya watu kutekwa na kupoteza. Maanake polisi sasa wamepata kibali hicho. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Maana yake sasa hata mwananchi wa kawaida akigombania msichana barabarani na polisi, polisi ile gari moja inakuwa na askari 10 mpaka 11. Maana yake wale wakiamua kupatana wanaweza wakamteka mtu yoyote na wasimfikishe kituoni, wakamuua huko barabarani. Watu watasema tuliona amekuja kukamatwa, tumeona gari ya polisi imekuja kumkamata Lema na wakaondoka naye. Mawakili zangu na ndugu zangu watasema ngoja tuende tukafaili habeas corpus. Jaji atasema hana uhakika, lakini ndugu anasema kachukuliwa na polisi. Manake nini? Hata polisi wamenyimwa uhalali wa kuchukua kukamata watu. Ili polisi akukamate, manake lazima kuwepo na video, kuwepo na waandishi wa habari. Vinginevyo polisi wasipofika na wewe kituo cha polisi, lakini ndugu, mke wako ama mama yako ama rafiki zako ama jamii ya jirani yako ameona umechukuliwa na gari ya polisi, kufikishwa polisi, umepelekwa porini, umeuawa, umevunjwa vunjwa, wale polisi watasema hatujui, kama ambavyo wanasema Temeke. Ndugu zangu watakwenda mahakamani, watasema hapana, huyu alikuja kuchukuliwa na polisi na amekuja kuchukuliwa na gari, namba zake hizi. Jaji atasema hatuna uhakika. Uhakika wa jaji kujua kwamba huyu mtuhumiwa alishtakiwa, alichukuliwa na polisi, ni jaji kuona. Kimsingi wa ile kesi sio jaji kuona, ni jaji kupelekewa kiapo, ni kupelekewa ushahidi. Na katika ule ushahidi wale wawakilishi wa serikali mahakamani hawakuupinga ule ushahidi. Hatari yake ni nini? Hatari yake kila mtu yuko kwenye riski. Hatari yake kila mtu hapa ni mtu anayesubiri kutekwa. Hatari yake ni kwamba polisi sasa, hata hao wa chini, watakuwa wanachukua oda zao bila maelekezo yoyote. Manake tunakwenda kwenye hatua mbaya kuliko mnavyoweza kufikiri. Sasa bunge limekataa kujadili habari ya utekaji. Habari utekaji manake habari ya binadamu kupotea. Binadamu sio mbwa, binadamu sio nyani. Bunge limekataa, na mahakama imeenda kuwatia moyo polisi. Mahakama inasema nendeni mkamtafute. Na hawa polisi walioambiwa wakamtafute, kuna mtu amekula kiapo anasema hawa ndio wamemchukua. Mahakama inasema mwende mkamtafute. Maana yake polisi wamejengewa msingi kwamba tunaweza tukamteka mtu yoyote, tukamfanya chochote. Hichi kitu alichokifanya mahakama, na kama walikifanya kwa ushirikiano na vyombo vingine vya dola, hii laana itatafuna nchi yote, itawatafuna mpaka watoto wa majaji. Watoto wa majaji kuna siku watatekwa, itawatafuna mpaka watoto wa Rais Samia. Kuna siku kama Abdul atatekwa, atatekwa mjukuu wake. Ni habari ya muda tu. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina kipaumbele na maisha ya watu. Nchi gani? Rais anafanya nini madarakani?
Mkuu wa jeshi la polisi anafanya nini madarakani? Mkurugenzi wa usalama wa taifa anafanya nini madarakani? Yaani kama tuna nchi ambayo maisha ya binadamu sio kipaumbele, tuna nchi gani sasa? Tuna nchi gani sasa? Kwa sababu msingi wa kwanza wa amiri jeshi, kazi ya kwanza anayofanya ni kulinda uhai wa kila binadamu katika nchi yake. Sasa tunafanya nini? Ni nchi gani? Kwamba mahakama imebariki, bunge alijadili, polisi wamepewa mamlaka. Huyu kijana hapatikani. Huyu kijana ni yatima, amelelewa na bibi yake. Huyu kijana hajawahi kutukana, anadai katiba mpya, anadai katiba mpya ni utawala bora. Wanamkamata na wanasema hatujui aliko. Sasa mimi nawaambia huyu kijana wanaye polisi kama Kombo ambaye polisi mwanzo walisema hawajui. Polisi Handeni walisema hawajui Kombo yuko wapi. Polisi Tanga tulituma viongozi mkoa wakasema hawajui Kombo yuko wapi. Baada ya siku 29 wanatuambia Kombo naye. Kombo naye. Jaji angekuwa ni mtu ambaye hata ana awareness ya mambo yanavyoendelea, lazima angekomandi polisi ilete hao vijana ama akiwa wamekufa ama wakiwa hai. Na ndo msingi wa habeas corpus. Ndo msingi wa habeas corpus. Sasa sisi tunasema hivi. Mnafikiri maneno yetu kila siku tunaongea, Rais Samia, tunaongea, mnasema hawa, unaambiwa na wasaidizi wako hawa watapiga kelele mchana, usiku watalala. Kuna siku watapiga kelele mchana, alafu wananchi bila maelekezo ya watu wataingia barabarani kufanya matendo ya ajabu. Civil war kokote duniani, civil war kokote duniani huwa inaanza pale ambako haki inaminywa. Civil war, mapinduzi ya Ufaransa yalitokea pale ambako mahakama ilicompromise na serikali. Mahakama ndio last resort. Unapoona kwamba mimi nikisema nimeonewa, takimbia polisi. Sasa sina imani na polisi, nakimbia mahakamani. Mahakama yenyewe haitendi haki. Nasema labda nimtafute mbunge. Namwambia mbunge, bana, kuna jambo langu limetokea, ni mwakilishi wangu, kanisemee bungeni dunia ione. Mbunge naye haruhusiwi kuongea. Sasa mihimili yote mitatu inafanya kazi ya watawala. Bunge linafanya kazi ya watawala, mahakama inafanya kazi ya watawala. Maana yake hakuna serikali, kuna kundi, kuna kateli ya watu wachache ambao wanaendesha nchi wanavyotaka. Sasa nyie waandishi wa habari mnaweza mkafikiri mko salama kwa sababu kuna saa mnaozunguka hawa, mnaweza, lakini hakuna aliyoko salama, kwa sababu hata kama uko kwenye siasa unaweza ukagombana na mtu yoyote wa vyombo vya ulinzi na usalama, hata kugombania mwanamke. Mimi nimekuwa jela, nimeona mtu alifungwa miaka 30 kwa kupewa kesi ya uongo kwa sababu ya ugomvi wake na askari juu ya mwanamke. Maanake hii ni hatari. Hili jambo mkilitafakari kwa kina, hamtaishia kuongea na mimi peke yangu, mtatafuta maoni ya watu wengi. Lakini unajiuliza hata taasisi za dini ziko wapi? Taasisi za dini ziko wapi? Kwamba una makanisa yanaingiza ibada kila Jumamosi na Jumapili, lakini hawawezi kuongelea habari ya watu kutekwa. Kwamba una maaskofu na wachungaji nchi hii ambao msingi wao mkuu wa ibada ni sadaka na changizo la fedha na sio maisha ya watu. Kwamba watu wanatekwa, taarifa zinakuja, watu wanakufa, miili inaokotwa, sio mmoja. Wiki hii peke yake, hizi wiki mbili, watu waliotekwa ni wengi. Mliona katika press conference ya mwenyekiti Mbowe, watu waliokwenda kuapili pale kwamba mume wangu aliitwa na polisi akapotea. Watu ambao wameapili, nilisoma Twitter moja, ni zaidi ya watu 83 kwamba mimi sioni ndugu yangu. Singida miezi michache iliyopita tuliona kwenye vyombo vya habari watu waliitwa wametoweka. Wasema walikuja wakachukuliwa na Land Cruiser, baada ya hapo wakatoweka. Hasa hii ni nchi gani? Viongozi wa dini wanaona hawa ni waumini wao, hawasemi chochote zaidi ya upambe wa kukaa karibu na viongozi. Wanafahamu tarehe na birthday na siku ya sherehe ya birthday ya rais kuliko hata matatizo ya wananchi wao. Hatuna tena viongozi wa taasisi. Taasisi zote zimekaa kimya. Watu wanazidi kuteseka, umaskini unazidi kuumiza watu, hali inazidi kuwa mbaya nchini.